Dondoo za magazeti kwa muktasari tu uweze kuona magazeti ya leo ambayo yametufikia yameweza kuandika habari gani, lakini kubwa ni kuhusiana na suala la uchaguzi Zanzibar ambayo yameweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo. Na nikianza na gazeti hili la Habari Leo likiandika uchaguzi Zanzibar kurudiwa karibuni, Dr. Shein asema ni utekelezaji wa sheria katiba. Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema uchaguzi mpya utafanyika visiwani humo katika tarehe iliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Habari nyingine ni kuhusiana na Maalim Seif amkubali Rais Magufuli. Hiyo ndio habari kubwa katika kurasa hii, kurasa wa kwanza huu wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania nalo likiwa lina habari kubwa hiyo kuhusiana na uchaguzi wa Zanzibar, likiandika Zanzibar gizani, lakini msiba familia ya Mwalimu Nyerere. Na hapa habari picha akionekana Rais Dr. John Magufuli akizungumza na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye alipokwenda kumjulia hali katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya Taifa Muhimbili, Dar es Salaam, na ikisomeka siasa si uadui. Na hapa rais akiwa amemtembelea Muhimbili. RC Mulongo apewa saa 48 kujieleza. Ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina amempa saa 48 mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo kujieleza kutokana na mkoa huo uko katika hali ya uchafu. Gazeti la Nipashe nalo likiwa lina taarifa kuhusiana na uchaguzi wa Zanzibar likiandika Zanzibar hali itete, ni Maalim Seif alipokutana na vyombo vya habari hapo jana. Profesa Ndalichako wapiga kitanzi waliovuruga elimu, uamuzi wa kisiasa ni kushusha ufaulu wa F kutoka 39 hadi 19, kubadili mfumo wa kutunuku madaraja, kuondoa daraja 0 na kuanzisha daraja la 5, mitihani miwili kwa kila somo kwa watahiniwa binafsi. Na gazeti la Uhuru lenyewe linasema Shein amesema anaongoza kisheria sitishwi. Ndivyo gazeti hili linavyoandika gazeti la Uhuru. Serikali yadhibiti ulanguzi wa ardhi. Na hapa habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akimfariji mjane wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, Mama Maria Nyerere, kufuatia kifo cha mkwe wake Leticia Nyerere alipokwenda kutoa pole nyumbani kwake Msasani, Dar es Salaam hapo jana. Na gazeti hili limeandika leo ni mapinduzi matukufu Zanzibar. Jambo Leo linasema Rais Magufuli amshtua Sumaye, amtembelea Muhimbili, asema hakutegemea, ikiambatana na picha yake. Habari nyingine, Maalim Seif anasema sasa imetosha Zanzibar. Na katika kurasa za michezo na burudani, gazeti la Bingwa hili likiandika siri tatu mkataba wa Samatta Ubelgiji, atinga ubalozini kuchukua visa kuondoka na wachezaji wanane. Na kutolewa kombe la Mapinduzi, mazito yafichuka Yanga, neema yanukia Simba Sport Club, Etwa yapewa siku 60 na FIFA kulipa mamilioni ya Okwi. Messi mchezaji bora wa dunia mara ya 5. Jambo Leo likiandika Pluijm amshangaa nyota wake kugomea penalty, lakini JK ataka Samatta asipandishe mabega juu. Uhuru nalo likiandika habari hiyo ya Samatta kuaswa na rais mstaafu awamu ya 4, lakini Pluijm asema inauma sana, Yanga ndiyo timu iliyokuwa na safu kali zaidi ya ushambuliaji kwenye kombe la Mapinduzi mwaka huu ikifunga magoli 7 katika mechi 4. Na habari nyingine ni habari ya mjini kama wanavyosema ni Samatta ikiwa imetawala katika magazeti mengi ya leo, lakini Habari Leo likiandika Yanga wakacha penalty, URA watamba kubeba kombe, Kikwete amtakia heri Samatta. Na ndio nakamilisha dondoo za magazeti ya awamu hii ya kwanza.